Hamna shida kaka, niko poa kabisa.
Wewe umesafiri kutoka wapi au ni mkazi wa hapa hapa?
Kwa mimi ni mzaliwa hapa hapa Tanga. Kwa hiyo nimekuja kuangalia chama langu nilivyosikia linakuja hapa. Kasema nilione kwa macho yangu nisione kwa TV.
Bwana wewe unaonekana uipendi Yanga bwana, unavaa jezi mpaka wanasahau hii jezi ilitoka mwaka gani?
Kaka ujue nini? Hii kumbukumbu kwa sababu hapa naonyesha kwamba Balama alifanya nini. Yaani hii imeleta tu kwamba kumbukumbu kwa wale wenzetu ambao jana wamelia. Ndio hivyo wale inatakiwa wajue kwamba yani watuulize sisi kwamba fainali yachezwa vipi? Anza yani ukienda ugenini. Yaani sisi huaga Yanga hatuna ugenini wala nyumbani. Si popote kwetu. Unaona? Kwa hiyo wenzetu sisi wameenda kucheza kama vile wako wapi? Wako Morogoro huko ndio hivyo Manungu. Sasa amewakuta. Watuulize sisi kwamba ili tuwape mbinu za kuwamalizia hapa nani? Hapa nyumbani. Kwa majina mimi naitwa Bwana Binuru Musa Hoza, mkazi wa hapa hapa Tanga.
Okay. Bwana wewe ni mwenyeji hapa. Hapa inavyoonekana hapa mashabiki wa Simba wengi tofauti na wa Yanga. Shida iko wapi Tanga?
Kaka, mashabiki wa Simba hapa labda uone jezi tu.
Simba ni wengi bwana.
Wamejificha, hawapo kaka, sisi wenyewe tu.
Wamejificha ila ni wengi.
Wamejificha. Hamna kaka, saizi kaka wamelala saizi.
Wanawazidi
Unaona, saizi wamelala hawapo. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo bwana, sisi hapa ndio hivyo kwa leo JKT wakae vizuri, tutashinda tatu.
bwana. JKT wanasema kwamba wanautamani huu mchezo. JKT inaonekana wamepenya penya sana, kuna njia wanazijua kwenye hili jiji bwana.
Sasa kaka, nikwambie JKT huyo ina maana mimi namuona kama mtoto mdogo. Na kuna kauli moja inatembea kwamba kuna timu nyingine zitaacha zisicheze na sisi. Kwamba ni wanatuogopa sisi. Kwa hiyo JKT ina maana leo ni hata na hii hali ya hewa, lakini atachezea tatu, hana lolote JKT.
Inaonekana kuna sehemu za kujificha au kwa Tanga hapa, ukapata babu fulani hivi akakukoleza moto nini, mchezo ukawa mgumu ule bwana.
Sasa kaka nikwambie, huaga sisi wananchi huaga hatuna sijui tutembee hapo, sijui tunywe maji, sijui tufanyeje. Sisi hapo uwanjani tuna watu. Unaona, usimuone kwamba Dube labda katulie hivi. Dube ana uwezo wa kukupa goli mgongo, lakini washangaa goli mtu akafunga mwingine nani. Unaona? Kwa hiyo sisi hatuna dogo kaka. Kwa hiyo
Bwana unawaambiaje sasa JKT?
mimi nawaambia JKT waje kwa heshima, wajue kwamba anacheza na timu kubwa, unaona, waje kwa nidhamu. Ila ina maana kipigo ina maana lazima kiwahusu, goli tatu zipo. Mimi naziona wala sio nani.
Ila bwana wana Simba bwana wanawazidi hapa kwa wingi ujue.
Sasa kaka, mimi nikwambie, yani hapa labda utafute jezi ya Simba.
Nyinyi mashabiki ni wachache sana Tanga.
Simba hawapo kaka, hata jezi yenyewe hawavai, kama wapo lakini jezi hawana. Kwa sababu anajua sisi, ina maana jana kilichotokea. Jana ilikuwa wale mkono, unaona, lakini ndio hivyo kwa sababu refa naye ndio hivyo, kanani ndio hivyo mambo yakawa vile. Ila kwa hizo mbili kaka, sasa mimi nikwambie kwa Simba mechi hii hapa kesho kutwa. Ye kwa heli, hamna kwamba eti kila siku njana eti kila nani kama wale nani wa South eti ameshinda mbili sijui amfanyaje. Hapa atoka kaka. Kombe si twaliachia laenda. Wala hawezi kubaki na kombe yule.
Nyama huyu anaweza kupindua matokeo huyu.
Sasa kaka, mimi nikwambie yule hana timu kaka. Yule ina maana hata kauli aliyoanza nayo yule anajenga timu. Ila sasa kule kushinda papatu papatu kaka anakuambia kwamba
Blaza, sikiliza, mpira ni uwekezaji na uwekezaji ndio unaoongea, unaoamua matokeo.
unaona.
Kama unakumbuka kuna mechi ya Simba na Raja Casablanca. Hapa nyumbani walifungwa goli ngapi Simba? Goli 3, usijizime data. Walienda mechi ya marudiano kwa walifunga goli zingine goli ngapi? Zingine goli 3. Kwa ajili ya nini? Quality uwanjani, uwekezaji ndio unaoongea. Sasa wewe unategemea mawinga wawili ndio wakupe matokeo? Unategemea Elia Mpanzu na unategemea na Kibu Dennis ndio wakupe matokeo?
Kutoa matokeo.
Watu wawili, wakati beki zote zinavuja. Kipa anavuja. Hadi benchi la ufundi, wale makocha wa magolikipa wale nao wanavuja, kwa sababu ule Musa Kamara ukimwangalia kila mechi ana wastani wa kuruhusu magoli na kila mechi anafunga hadi magoli ya mbali. Sasa kama anafunga magoli ya mbali, na maana benchi la ufundi wale makocha wa magolikipa wanaangalia, huoni kama shida ipo kwao? Kwa hiyo ina maana mechi ya marudiano itakayoamua ni nini? Quality uwanjani na uwekezaji ndio unaoongea.
Tuwekeze kwenye wachezaji.
Tuwekeze. Na kitu kingine umesikia hapo hapo, umenigusa pazuri kweli kweli. Kitu kingine ambacho nitakawafanye ligi yetu ya Tanzania ili hizi timu ziwe na wachezaji wazuri, ule mzigo uongezwe kwenye ligi. Ile kikombe kile thamani yake la ndogo. Ile hela ni ndogo. Kwa sababu hata Mo au JSM hawezi akatia hela ndefu kwenye kusajili wachezaji wakubwa kuwaleta kwenye ligi, hali ya kuwa kile kikombe kina thamani ndogo. Blaza, kingekuwa kina thamani kama ya B, Wewe unashindwa kusajili na wachezaji wa B wa mabilionea, unashindwa kuwaleta.
Bwana, huu ni mjadala mrefu sana. Bwana, mimi nikushukuru sana bwana.
Sawa, asante sana kaka.
Tuko vizuri.
Pamoja.
Karibuni sana Tanga, karibuni sana.
Fresh.